不小心
Haya mtazamaji, karibu sana kwenye episode ya 15.
编剧变
Burudani inaendelea. Tamthilia inaitwa Love is Fate.
慢慢
Moja kati ya tamthilia bora sana ambayo basi ndani yake pana matukio ya kusisimua kwelikweli na utaipenda sana tamthilia hii mtazamaji.
看不
刻下我的印记。
Basi kwa ufupi tu kwa yale ambayo tayari tumekwisha yatazama, tamthilia hii inamhusu binti mdogo ambaye anaitwa Miss Kai. Ni binti ambaye alikuwa akiishi huko nchini Thailand, yeye pamoja na mama yake. Lakini basi alimpoteza mama yake mzazi. Na kilichotokea ni kwamba basi binti akaanza kuishi kwa upweke sana kwa sababu yeye ndo binti wa pekee katika familia. Baba yake ni tajiri sana huko nchini China, anamiliki hoteli inaitwa JR, hoteli ya nyota 5, hoteli yenye hadhi kwelikweli, na baba yake ni tajiri sana. Na basi binti hakuwa akielewana na baba yake, ni kutokana na kwamba alizaliwa katika mazingira ambayo baba na mama walikuwa hawaelewani tu, na mama basi akaamua kuondoka kwa sababu baba hakuwa anampa attention, yeye yuko busy kutafuta pesa tu, yale mambo ya familia akawa ameacha kabisa. Nitakusimulia zaidi kuhusiana na kisa cha familia hiyo. Haya, tuendelee mtazamaji.
啊，对了，周先生，我能否和您太太单独聊两句？
Binti alimuomba basi mwanadada huyu, anamwambia tafadhali, hebu kama ikiwezekana, naomba tuzungumze hapa pembeni.
周太太，
Alimsemesha akamwambia, kwanza naomba nikushukuru sana kwa kila kitu.
知道
Mimi tayari naelewa kwamba Liu Bin alikuwa si mtu poa kabisa katika biashara yetu.
所以我带我们这
Kama si wewe, pengine tusingejua mabaya yake. Tunaomba pia tukuombe radhi pale ambapo hatukukupatia huduma ulio pengine itegemea.
你当时不是问我，是看上他的钱，
Basi mwanadada huyu akamwambia ni sawa, lakini pia kuna wakati uliniuliza ikiwa nampenda huyu mzee ama basi natumia tu pesa zake.
当初爱情
Akamwambia ni hoteli hii ya JR ambayo ilinisababisha mimi kukutana na huyu mzee ama basi mpenzi wake, na siwezi kusema eti napenda pesa zake, tunampenda sana. Basi Miss Ma akamwambia karibu sana, karibu wakati mwingine. Jisikie vizuri, wakati wowote unaweza kukaribia.
啥记仇的。
Asante sana, wakati wowote naweza kuwa mgeni wenu tena. Hii ndiyo hoteli ambayo basi binti Kai yule ambaye nilikuwa nikimuelezea, hii ndiyo hoteli yao. Inaitwa JR Hotel. Sasa kumbuka stori za kijana mdogo Yang Li kuhusiana na kwamba kuna floor, yani kuna sakafu fulani kule juu, yani katika gorofa. Ukienda gorofa ya pili, ya tatu, ya nne, hizo tunaziita Kiingereza tunaziita floor, sakafu. Sasa ukienda kuna gorofa fulani, yani sijui ni kama gorofa ya nne huko katika hiyo hoteli. Yule kijana Yang Li alivumisha uvumi kwamba hiyo hoteli katika hiyo gorofa ya nne, basi kuna chumba ambacho pana majini. Sasa huyu binti maskini ameenda huko anaogopa kwelikweli.
你怎么了？
We vipi?
是我。
Ni mimi. Mimi hapa Xia Yuxing. Yang Li alikuwa ameniomba nije kuangalia ikiwa umefika. Mbona una wasiwasi namna hiyo? Tatizo nini?
有鬼！
Kuna mzimu humu.
杨丽说，他说这个
Yang Li ndo amesema kama kuna mzimu huku ndani, kuna majini.
你听他瞎说。
Yaani na wewe unasikiliza upumbavu wa Yang Li na wewe. Si ungevunja mguu hapa, hebu angalia sasa.
陪你去休息室。
Inauma. Aya, acha nikubebe nikusaidie kuinuka hapa. Lakini cha ajabu mtazamaji, umeona pana mkono uliojitokeza pale na kuna mtu amechukua kitu fulani pale.
非得在那什么休息室睡。我跟你说，他快成神经病了。
Hivi unajua bado kidogo angechanganyikiwa tu.
知 道啊？
Sasa na wewe ukafanya.
女孩子，
Lakini yule ni binti ndio maana muoga sana. Hebu jione unavyoongea kama vile unaelewa unachofanya.
什么叫做？
Wewe kusambaza uvumi hivyo maana yake ndio nini?
真以为我在编故事吧？
怎么不？
Sasa mimi si ndo mimi nilisema tu, sikujua kama watachukulia serious.
待的时间员工都知道这事儿。
Hii ni hoteli hata hivyo jamani. Sasa kuna nini ambacho kimetokea kwani?
在酒 店待了几十年，
Yaani jinsi unavyoongea kama vile mtu ambaye umefanya katika kazi katika hii hoteli kwa miaka mingi.
说
Sasa nimesikia, unajua mimi hata mimi pia nilisikia kile chumba ambacho ametoka Miss Yu kwamba palikuwa na mambo eti yanayotokea mara kwa
跟马总说，
世界上哪有鬼啊？
mara. Hakuna mzimu bwana katika hii hoteli, acha ujinga wewe. Sasa wewe unaongea una uhakika gani?
片里面，但凡说这
Wapo watu waliowahi kushuhudia wanasema panatisha.
Na eti kwamba kuna mtu aliwahi kufia huko ndani. Yang Li akaanza kumwambia, haya, mbona nawe kama umeanza kuogopa? Twende bwana, usiogope, mimi nitakulinda.
你自己注意点啊！
Uwe makini lakini.
夏雨晴，
We Xia Yusheng, hebu nisubiri hapo mlangoni nakuja. Kuna mahali nataka tuende, tutoke tuende. Haya, basi huku Miss Ma akiwa anajiandaa.
这是去哪个酒店？
Ni hoteli gani tena tunaenda wakati huu?
这样 真的不好，因为
Nataka nikwambie hii tabia si nzuri sana. Xia Yusheng, usitarajie kwamba utaniongelesha unavyotaka wewe.
带你 做体验。
Nimeshakwambia tena. Popote nitakaposema mimi twende tunaenda.
谁胡思乱想？
Kwamba mimi naanza kuvumisha vitu au ndio nini sasa unataka kusema?
传言闹鬼，
Hakuna cha uvumi wowote, nimeanza kusikia habari zinazozunguka huku ndani, sizipendi hata kuzisikia.
传播的有声有色的，现在闹得人心惶惶，
Mwachage vitu vingine ambavyo sio vya maana jamani.
就会得到下属通知。现在这个关键时候，绝对
Sasa hivi biashara yetu iko katika kipindi ambacho sio kizuri.
下陪我去。
Sasa story kama hizi zinatuletea mambo ya hovyo kabisa.
什么事情？
Nitaanza kufuatilia katika chumba cha kamera kuona nini ambacho kinaendelea. Binti akaenda katika chumba cha kamera. Kumbuka yeye ndio bosi. Baba yake hivi sasa ni mgonjwa sana.
什么都没有啊。
Sasa anasema nimeangalia kila kitu, mbona hakuna cha ajabu?
夏雨欣，你
Xia Yusheng. Sasa ni msaidizi wake, Xia Yusheng ni msaidizi wake. Ndio kwanza anasinzia. Yaani bosi yuko macho anapiga kazi, jamaa akasinzia.
请进。
Ingia.
行了，
太丢人！
Anamuuliza vipi, umeamka sasa?
我那事儿，
Hakika ni aibu sana. Japokuwa nilisinzia nimepumzika.
下部
Wala usiwe na shaka. Siku nyingine nafikiri haitakuwa kama leo. Hata hivyo inaonekana umechoka sana.
2天。
Labda nikuombe kama utakuwa umechoka, nenda tafuta hata likizo ya siku 2-3, nenda pumzika. Lakini lazima nitakukata mshahara kama wa miezi miwili hivi.
没有啊。
Imekuwaje tena? Ndio hivyo inabidi, kwa sababu hauwezi kuendelea kuwepo hapa bila ya utaratibu.
那倒不用，
Nadhani hivyo si hakuna haja ya kufanya yote haya.
感觉神清气。
Nililala lakini hata hivyo najisikia vizuri sasa, nimepumzika vya kutosha. Sasa Xia Yusheng kidogo kule anatokea yule binti ambaye basi ni mgeni. Binti ambaye ni superstar, anaitwa Lu Zenzhen. Anaingia pale ndani. Sasa Xia Yusheng alikuwa hajamuona huyo binti. Akaanza kumwambia Miss Ma, huyu si yule star huyu.
你的礼
Hakujua kama wanajuana. We vipi, mbona umekuja huku ndani?
对啊，
Vipi, mbona unanitreat kama stranger? Kwani si mlango ulikuwa wazi ndo nikaingia?
什么事？
Haya, unasemaje?
有事了。
Ongea. Nina jambo la kukuambia.
的那个神
Unakumbuka nilikwambia pana ile siri kubwa ambayo nataka uijue, kama ukinifurahisha nitakuonesha.
秘，我就不给你，
Sasa mimi sina furaha yoyote, sitakupatia hiyo zawadi.
你都没带我到处走一走，我
Kwanza hujawahi kunichukua hata tukatembea, tukaenda mitaa kidogo kuona mazingira. Sina furaha hata kidogo. Wewe Lu Zenzhen, nilishakwambia vitu unavyotaka kuniletea hapa hapa ni kazini, sio mahala pake.
任何铺垫。就是，
Nenda kwenye point, unataka nini?
我出去逛逛街。
Unatakiwa unilipe, unipeleke hata shopping.
看到了，我有
Mimi sina muda wa kwenda huko, uone hapa mimi nafanya kazi.
果真不赔，
Hivi kweli hautaenda? Miss Ma akamwambia siendi.
真不赔，
Ah, kweli jamani?
当真？
Ndio hivyo.
好吧。
Haya sawa.
这我呢，待在这儿也没
Mimi mwenyewe sina muda hata kukaa hapa leo.
外 国了，
Ngoja nirudi zangu Thailand.
还没有签约，
Kuna mkataba natakiwa nikausaini.
想我的美貌。
Ya nini nikae hapa niharibu mudi yangu mimi, mwishowe niwe na sura mbaya?
酒店现在这样的情况，
Kulingana pia na hali inayoendelea hapa hotelini mwenu.
愿意为你代言。
Nadhani nikiongea kwenye mitandao utaelewa baadaye kwa nini umeniacha. Haya basi sema unataka kwenda wapi? Wewe twende, mimi nitajua mbele kwa mbele.
好吧，你也一起来。
Haya sawa. Wewe twende tusindikize pamoja.
为什么？
Kwa nini sasa?
为什么？
Kwa nini?
你可是陆贞，
Kwa sababu wewe ni Lu Zenzhen, wewe ni star.
出去的话，
Sasa popote tunapokwenda lazima pawe na mtu atakayekusaidia kubeba mizigo yako. Binti akamshusha, akampandisha, akamshusha.
言之有理。
Nafikiri inaniingia akilini. Haya, twende pamoja. Nimekubali. Kwa nini mimi saa zingine nakuaga sina bahati jamani? Yaani kwamba unataka unichukue tu, basi nipatie ile likizo ya zile siku mbili. Bosi wake akamwambia sikupi.
走吧。
Haya, twendeni. Oh, akamwangalia.
你还
We vipi? Hutaki kwenda? Haya mtazamaji, hatimaye basi wanaelekea kwenye shopping. Tazama, wamependeza kweli kweli, lakini basi kijana yeye alikuwa akitumika kama henga vile. Unaijua henga wewe?
Ukitaka kutundika nguo unaiweka hapo. Yeye ni kusimama tu, kazi yake ni kubeba mizigo. Wakati mwingine bosi wake anamfukuza, wanakwenda wanajaribisha nguo hii, nguo ile. Sasa kuna wakati Liu Zenzhen akajipata amemshika mkono. Hii sasa ni mara ya pili. Binti alikuwa anafanya shopping siku hiyo. Kijana kazi yake ni kubeba mizigo. Ndio maana vijana tunaambiwa tutafute pesa jamani. Sasa ukiwa na pesa nani atakubebesha mizigo? Yani aende akafanye shopping wewe ubebe tu. Sasa walipitia mahala fulani kupata chakula.
品味下降的有点惊人。
Yani sasa hivi hata kupendeza upendezi kwa kweli. Sasa binti akamuuliza kivipi?
不过你
Yani kweli katika wanaume wote ndio umekuja kumchagua huyu?
应该有我不知，
Pengine pana kitu anacho ambacho pengine wanaume wako wengine hawana.
你说他啊，
Ah, ulikuwa unamwongelea huyu? Labda umetolewa vibaya, sio boyfriend wangu.
你就别瞒我了。
Hebu na wewe usinifiche bwana.
突然间，我觉得他应该
Nikimwangalia anaonekana kama ana kitu cha ziada hivi.
陆真真，
Liu Zenzhen,
你这个爱抢别人男朋友的毛病，什么时候才能改改？
unajua huyu hana boyfriend pia, ukitaka kuwa naye unaweza pia ukawa naye tu.
累的 原
Basi binti akaanza kumwambia mimi nikiwa na mtu lazima awe na faida kwangu.
啊，好像他女朋友就是你啊。
Sasa inaonekana kama wewe ndo mtu wake.
丽，
Faida?
当年我跟韩元斌
Kuhusiana na swala lolote linalohusiana na mahusiano.
多年以来
Lazima nijiweke kwenye mahusiano yenye faida.
长了不少，
Siwezi kujiweka tu kwenye mahusiano ili mradi.
他们家的民宿也越来越好，多好呀！
Hasa mimi niwe na mtu tu ili mradi ili iweje?
所以你到底是不是真的喜欢他？
Kwa hiyo boyfriend wangu ulikuwaga unampenda ama humpendi?
肯定没有你
Sikumpenda kama ulivyokuwa unampenda wewe. Sasa unaambiwa kijana hapo pembeni anamsanua bosi wake, au usiende zaidi sana. Lakini jamani, hebu niambie vipi unampenda huyu kaka? Kwa huyu jinsi alivyo, ingawa yeye mwenyewe hajielewi sana, hajui kuvaa. Naweza nikaje nikamfundisha, lakini
怎么样呀，帅哥？
ingawa ni handsome.
进去和大明星？
Sasa hivi kwenye mahusiano kumbe unaangalia na mahandsome pia eh? Kijana alivyosikia hivyo akapaliwa.
我？
Nyinyi mnaniongelea mimi?
算了吧。
Hebu muache kabisa, msahau kila kitu mnachoongelea.
怎么会呢？我会慢慢调教你的。
Sasa binti anamwambia usiogope, kama kuna kitu chochote ujue hujui mimi nitakufundisha.
开会。
Hebu acha kula.
哎，
你干嘛，陆真真？
Ni kitu gani unachojaribu kufanya shoga yangu?
就是让我高兴点嘛。
对不起，我没有。
Mimi si nimeshakwambia, anamwambia sasa mimi nishakwambia ujitahidi kunifanya niwe na furaha.
我男朋友
Boyfriend wangu amefariki kwa ajili yako wewe. Hivi unajua hilo?
我真是见过无耻，没见过你。
Nimeshaona watu wengi wenye haya na aibu, lakini wewe huna haya.
可是，
Tulipokuwa Thailand, si ni wewe ambaye ulinipa habari kuhusiana na mambo ya ndoa wewe?
我刚如果
Ni wewe pia ulinipa habari za msiba. Hivi unataka nijisikieje? Akamwambia kwamba unataka kunilaumu nimemchukua boyfriend wako ama?
能被不是你的男人，再爱
Kai, nisikilize. Chochote ambacho ni chako kinafaa kuwa changu pia.
好啊，方面宣布婚讯，但是韩元斌也没出来辟谣，不是吗？
Aya basi. Yaani, lakini ukimwangalia Yuan Bin boyfriend wako wa zamani, unaweza kumlinganisha na huyo.
生生说
Lakini wewe si uliniambia Yuan Bin amefariki wewe.
女 朋友自居，
Ni kitu gani ambacho unataka kukileta hapa?
九力又凭什么指责我的离开？
Ni kwa nini kila unachoongea hakina mipaka?
当初指责我的那样，进一个女。
Mwisho wa siku kila kitu ambacho nataka mimi au nafanya mimi lazima uwe nacho.
那你现在才比较悲伤吧？
Sasa mbona ghafla umeanza kuwa na huzuni tena?
不吃了。
Basi mimi sitakula tena hicho chakula. Hebu kwanza niondoke. Yaani wewe. Mtazamaji, umewahi kuwa na rafiki ambaye kila unachokuwa nacho wewe na yeye anataka awe nacho? Sasa huyu ndiye yule rafiki ambaye amewahi kuchukua hadi boyfriend wa mwenzake.
次来中国，
Sasa kutoka tu hapo nje basi anapata kuna mwandishi wa habari akiwa amekuja hapo kumfanyia interview.
不过
那您选择入住 JR？
Sasa hebu tuambie vipi baada ya kufika China, kwa nini umechagua hoteli ya nyota 5 ya JR?
老板呢，从小
Huyu boss wa JR Hotel na mimi ni marafiki tuliokulia huko Thailand na tumekuwa pamoja tangu utotoni.
可是韩元斌却发生了意外，您是
Tangu Yuan Bin awe na apate ajali, vipi mahusiano yako wewe kwa sasa uko na nani?
世事难料。
Unajua hata hivyo sikujua nani ambaye basi, sikujua jambo gani lingeweza kujitokeza. Binti kule akiwa anahojiwa hapa, Miss Ma alihisi kama pana mtu anayemuona.
你怎么了？
Vipi tena?
很奇怪，我最近总是感觉
Unajua ni ajabu. Kwa masaa machache tangu tumeanza kutoka kule, nahisi kama pana mtu anayenifuatilia nyuma nyuma.
你是不是最近压力有点大？
Usije ukakuta ni kwa sababu ya stress ambazo umekuwa nazo hivi karibuni, kwamba nimekuwa na stress kupitiliza. Labda. Haya basi tuondoke. Lakini mtazamaji, ni ukweli Miss Ma si kwamba alikuwa na stress kupitiliza. Ni ukweli pana mtu kule tumemuona ambaye basi alikuwa anamtazama kwa mbali. Ilipofika kesho yake, binti akaamka mapema asubuhi, licha ya kwamba ni big boss, basi anafanya mazoezi.
你干嘛？
Kijana asubuhi kamletea ice cream. We vipi, hii ya nini? Kwa ajili yako. Jamaa anamwambia kwa ajili yako.
有助于心情变好。
Nimesikia kwamba ice cream huwa inaleta mood nzuri, watu wanaokula ice cream wanakuwa na mood nzuri.
吃多了甜点会胖脸。
啊？
Sasa ukinipa ice cream asubuhi hii, mimi hata mswaki sijapiga.
我自己吃。
Basi ngoja nile mwenyewe.
嗯，
Yaani unampelekea mtu kitu alafu unakitamani. Jamaa akaanza kulia.
大明星就可以这样，我真是受。
Sasa huyu binti anakuletea mambo mengi kwa sababu yeye ni star. Hebu achana na mambo ya wanawake. Tena ufunge mdomo wako.
哎，你们三个人的关系，
Lakini nyinyi wawili mna mahusiano gani? Mbona kama mahusiano yenu yameingia doa? Wewe Shayushi.
打听老板的隐私。
Hivi unajua kosa unalolifanya? Mimi ni bosi wako, unaingilia mambo yangu binafsi. Ah, si nilikuwa nakuuliza tu.
刚才你已经打听，
Mpaka sasa tayari umeingia katika adhabu kali. Adhabu kali tena?
因为我是你，
Kwa sababu mimi ni bosi wako, inabidi unisikilize. Kwa hiyo
你要不想跑圈也可以。
sasa ikiwa hutofanya adhabu nitakayokupatia na kukata bonus yako. Lakini mimi bosi sina bonus.
没有奖金，
Kwa sababu huna bonus, nitakukata mshahara wako.
那我就扣你工资。
Kijana alitoka mbio bwana.
跑快一点！
Haraka kimbia. Basi huku bosi kafurahi kweli kweli.
问你们个事儿，
Hebu nikuulize jambo.
你们有没有见到一个包好的盒子？
Mmeona boksi ambalo labda lilikuwa limefungashwa tayari?
见了。
Ni boksi ambalo limenunua zawadi, ndani palikuwa na zawadi ya mpenzi wangu Yang Li. Kijana naye akaanza kuropoka. Kwa hiyo limeenda wapi? Akaambiwa funga mdomo.
丢东西，投诉
Unajua humu ndani pamekuwa panapotea vitu hivi karibuni, kila mtu anaripoti kupotea kwa vitu. Sasa huyo mwizi aliyeingia humo hotelini kwa kumendea mendea ni nani?
酒店内
Lakini jamani, hii si ni hoteli ya nyota 5.
还专门有人偷五星酒店的。
Sijawahi kuona mtu anaiba vitu katika hoteli ya nyota 5.
物品，有的甚至丢的是内衣。
Kuna mteja pia hivi karibuni alitoa taarifa kwamba nguo zake za ndani zimeibiwa.
东西成堆的留，我还真没见过。
Sasa hii habari ya watu kuibiwa inakuwaje?
一定会影响我们酒店入住率的。
Sasa hii itakuja kutushushia sifa nzuri. Sushe anasema kwamba baadhi ya vitu vyake pia vimepotea. Na kuna taarifa za mizimu. Sasa hiyo mizimu sijui ndio inaiba vitu.
不能胡说。
Lakini ni uvumi tu.
马总，这件事情真的很奇
Miss Ma, nafikiri hata mimi hii taarifa ni ya ajabu sana.
怪的事情突然之间被闹得很大，
Kama hizi taarifa zikiendelea kuzagaa kila pahala,
有人操控着我们就
lakini panaonekana kuna mtu anayeweza kuwa ndo anasababisha hizi habari zinakwenda kila pahali.
之后，我再也没说过闹鬼的事。
Mimi nilisema tu, nilikuwa na wenzangu nikasema tu sijazisambaza popote.
你说的也不是没有可能
Lakini kitu unachosema Shao Yuxing inaweza kuwa ni ukweli.
的原因。第二，找到苏可，
Kingine nafikiri kuna kitu inabidi tufanye. Labda tuanze kufuatilia kwa siri. Labda Lu Zenzen ndio anataka kutuchezea picha.
这一二，可是这三，他指望人家代言的嘛？
Lakini huyu si ni mgeni. Huyu anaweza kuja kuwa mwekezaji baadaye.
要让他
Kwa jinsi ninavyomjua mimi, namjua vizuri tu.
愿无悔。
Mimi ninachohitaji ni apewe huduma ambayo wewe utaisimamia. Hakikisha ya kwamba hataondoka hapa na manunguniko yoyote.
反正我就是这个命，
Jamani, hatima yangu mimi itaishilia vipi?
达阵可
Niko hapa hotelini nafanyishwa yale nisiyoyapenda. Kusema ukweli Miss Ma, kwa kadiri huyu binti Lu Zenzen atakapokaa hapa hotelini,
入 住我们酒店。您不是一直教育我
nadhani atatuletea sifa nzuri, si mbaya. Ingawa mimi nataka kukaa naye mbali.
在我说怎么
Naomba ufanye kile ninachokuagiza mimi.
帮我赶走陆真。
Ukiweza kufanya kile ambacho kitamfurahisha mgeni wangu, huenda nitakuongezea mshahara labda pengine kabla ya miezi mitatu kuisha. Kijana aliposikia promise hiyo ya maokoto, akatoka haraka kwenda kufanya alichotumwa.
跟陆真真有仇啊！
Hivyo mbona una kiburi sana ukiwa na bosi wako?
该干嘛干嘛去？
Wewe acha umbea, unaniuliza nini?
说一些八卦你会死。
Wewe sasa ndo unipige kibao, unanipiga kibao ili iweje? Hey, wewe na wewe.
跟马总好了以后，你整个人
Tangu tuanze kuwa karibu na Miss Ma unajikuta kama na wewe ni bosi vile.
嘴吧你！
Funga mdomo. Nenda kafanye kazi huko. Hey, subiri wewe.
就没有房间了吗？
这位先生，实在抱歉，我们真的没有房间了。
Sasa hapa mapokezi palikuwa na mgeni mmoja amekuja kuomba abadilishiwe chumba. Na hapo hapo basi Miss Ma ambaye ndio bosi akaja kuomba apewe chumba. Mgeni alijibiwa hakuna chumba. Miss Ma ambaye ni bosi kapewa chumba.
好，那帮我预定上吧。
Haya, hakuna shida, niwekee hicho chumba haraka.
为什么？
Yule mgeni akasema, kwa hiyo mimi siwezi kupewa chumba ila huyu bosi, huyu mtu anapewa chumba. Yeye ni nani?
这位先生，
Ah, labda tafadhali unaweza kuniambia unahitaji nini nikusaidie?
先生，
Samahani mgeni wetu, huyu ni bosi wetu.
合着老板订就。
Kwa hiyo kwa sababu ni bosi wenu, yeye anaweza kupewa chumba, mimi siwezi kupewa chumba. Nahitaji nibadilishiwe chumba changu.
这位先
Kama nilivyokuelekeza, tafadhali, hatuna chumba, vyumba vimejaa.
生的入
Mpaka kesho ndo utapata chumba.
粉丝。
Sasa wakati anaambiwa hivyo, yule dada akasema kesho tunatarajia pengine wageni watapungua, wengine wanapotoka atapata chumba kingine.
不好意思，先生，房 间也是
Samahani sana mgeni wetu, vyumba vyetu vyote vimepata wageni, labda mpaka kesho mchana.
已经客满了，可能
Sasa kutokana na hilo, labda pengine naweza kukusikiliza, kwa nini umetaka ubadilishiwe chumba?
什么问题？
Je, kuna tatizo kwenye chumba chako?
闹鬼啊！
Yule mtu akasema kuna majini.
白无故的，
Sasa sauti aliyotumia ni kubwa, kuna wageni wengine walisikia kuna majini. Walivyosikia hivyo haraka sana wakaondoka pale.
我怎么可能有这种东西？
Haiwezekani mimi mnipe chumba ambacho kina majini jamani.
我跟你说，我在这里有个非常重要的案子要处理。
Hata ingelikuwa ni wewe ungekubali kukaa kwenye chumba cha namna hiyo?
先生，
Basi ni sawa, nimekuelewa na najua hisia zako kwa sasa huna amani. Basi kwa sababu umeomba, sisi tunakusisitiza katika hoteli yetu hakuna vitu vya namna hiyo, lakini tutakusaidia kukupatia chumba kingine, ingawa tunaomba kwa leo hutopata mpaka kesho.
客房服房间。如果您信得过我的话，我会尽快给您安排好房间。
Na ikiwa basi tutafanya uchunguzi na kubaini kuna kitu cha namna hiyo, hizo gharama zote ambazo utakuwa umelipa hapa hotelini tutakurejeshea.
先生，请相信我，我一定会尽快为您安排好这一切的。
Akamwambia kama mjakazi wetu au mfanyikazi wetu hapa mapokezi, huyo binti wa mapokezi anaitwa Huja.
我相信你。
Sasa huyu jamaa unaweza kumuita Wizi. Unamuita Wizo au Wizi. Jamaa akamwambia basi sawa, nimekuelewa na naomba nikuage. Akawa anampa mkono. Sasa Miss Mas, unajua kuna yale mambo akikupa ukimpa mkono ana vitu anavyoona. Sasa akaanza kuogopa. Jamaa akamuuliza, vipi, unaninyanyapaa ama? Ikabidi binti kukubali kumshika mkono. Ile kumshika tu mkono na unadhani mtazamaji ataona kitu gani? Tukutane kwenye episode inayofuata uone alichokiona.